Mwanamke haruhusiwi kuswali mbele ya mwanamme, na ikiwa au kwenye mstari mmoja sawa na mwanamme, ikiwa watakuwa katika mstari huo huo moja, au mwanamke atakuwa mbele kwa kiwango cha shibiri moja au zaidi, swala zao zote zitakuwa ni batil. Mwanamke haruhusiwi kuswali mbele ya mwanaume. Kama ataswali mwanamke na anataka kuswali, yani inabidi waswali kwa karibu, mahala ambapo anaruhusiwa ni mahala pa sujudu yake pasipite mahala pa magoti ya mwanamme. Yani mwanamme anaposujudu mahala magoti yake anafika, mwanamke kichwa chake akiwa atasujudu asijudu kuanzia hapo kurudi nyuma. Na lakini kujitoa shakani, ihtiyata ambaye ni bora zaidi, mustahab zaidi, kujitoa shakani zaidi, kama vile kufuatana na Sistani anavyosema, ni kwamba mwanamke bora awe ataswali nyuma, yani mahala pake pa kusujudu pawe ni nyuma ya mahala ambapo mwanamme anaweka miguu yake anaposimama. Kwa hivyo awe atakuwa nyuma, sio kwenye magoti, bali mahala ambapo yeye anaposimama, miguu yake inaposimama, awe ataswali nyuma. Bali ni bora pia zaidi awe wataweka kizuizi cha pazia baina yao,